Kwani umechelewa baby?
Kwanza naomba samahani mpenzi wangu. Wakati najiandaa kuja kwako, baba na mama walikuwa pale nje. Kwa hiyo kwangu ilikuwa changamoto kutoka.
Oh. Kwani wazazi wako hawajui kama una mpenzi?
Ndio, hawajui.
Alafu mbona makeup hujapaka hivi?
Asa baby, natoa wapi huo muda wa kupaka makeup? Kwanza hapo ningepaka makeup mama angeshtukia.
Ah.
Natoka.
Najua washikaji wanatusubiri sana huko nje muda mrefu.
Sawa.
Wanatusubiri mimi na wewe, mimi na wewe.
Samahani mpenzi, nimekuletea zawadi hapa.
Yangu mimi nimewaita hapa. Tuitekeleke. Sukuma tuchanganye kidogo. Tuitekeleke. Sawa. Mr. Kamina.
Na boss.
Vipi?
Marado bana.
Mifugo zinaendeleaje kwanza? Maana kuna moja ilikuwa inauma.
Ng'ombe jene tairi sake imwe na kuira.
Oh, umeipa na leo dawa?
Nimeshaipatia.
Sawa. Umeshakamua maziwa?
Maziwa bado sijakamua.
Umesubiri nini sasa?
Nimesubiri ikifika saa 2 ndo nikamue maziwa.
Hapa humu ndani sioni maziwa. Maziwa siku hizi unakamua unayapeleka wapi? Maana siyaoni.
Ni siku 3 sasa hivi sikamui.
Sababu?
Manyasi yani hayatoshi. Hayaridhishi kwenye ng'ombe kwa sasa hivi kiangazi inakoswa.
Yaani wanataka kuniigizia, yani unaniigizia. Yaani wewe kweli nyasi zileteleze usikamue?
Ndio, na ng'ombe ikishiba kabisa.
Ah, Linda.
Abe baba.
Vipi huko za masomo?
Baba, za masomo ni nzuri.
Umefaulu lakini?
Bado, maana sasa hivi tumekuja likizo tunasubiri majibu sasa.
Ah, umesubiri majibu. Yanatoka mwezi wa ngapi?
Toka mwezi wa 7.
Ila wewe umejitahidi ukiwa umeenda huko chuo kutafuta wanaume.
Hamna baba, si unajua tena ng'ombe zako hazijaenda bure. Tajitahidi tu.
Sana, yani hapa ng'ombe zangu hapa nimeuza sana. Unajua nilikuwa na ng'ombe 1000. Sasa hivi zimebaki 500. Eti?
Ndio boss.
Ng'ombe 500 hizo ndo zilizobaki. 500 nimeuza kwa ajili yako.
Hamna baba, nitajitahidi tu. Majibu yanatoka vizuri.
Pambana.
Haya.
Vipi John?
Safi tu baba.
Nasikia siku hizi hufiki shuleni, shida nini?
Shuleni? Shuleni mimi nafika baba.
Maana rafiki yako hapa ameniletea barua kidogo. Amesema hufiki shuleni, una wiki ya pili. Unakomeaga wapi?
Mzee, mimi shuleni mbona nafika?
Niletee mchezo. Natupa gharama zangu, nauza ng'ombe zangu kwa ajili yenu nyie msome.
Sasa mzee, mimi naweza nikakudanganya mzee.
Sasa siku hizi umeshajiunga na vijana wahuni wahuni huko. Shuleni hufiki. Sasa Jumatatu nitaendako shuleni nifuatilie masomo.
Ai, yaani kwanza hapo utakuwa umejipotezea muda wako. Shuleni mbona mimi nafika?
Sasa rafiki yako unayetoka naye hapa mnaenda shule, yeye ameniambia wewe ufikaji, anafikaga yeye tu shuleni, wewe ufiki, unakomeaga wapi?
Mimi nafikaga shuleni, nakomeaga shuleni.
Eh, Unafikaga shuleni kweli? Kama hutaki shule useme.
Hamna baba. Huyu ni muongo.
Shule mimi naitaka mbona?
Huyu.
Shule mimi mbona nataka.
Huyu ni mwongo.
Ni muongo ndio.
Ati Mama Lina,
Wewe na hata kielele, mimi muongo kivipi?
unamuelewa?
Mimi namuonaga tu saa 4 yuko hapa.
Kila siku aenda kwa yule kijana kwa mzee
Huwa anaumwa kichwa ikifika saa 4.
Ugali wa mchungaji namba moja.
Mao, kwa yule aenda kunani.
Baba anakudanganya, huwa anaumwa kichwa ikifika saa 4.
Sema tu ukweli. Wiki nzima naumwa.
Yaani Amina,
Eh, ikifikaga saa 4 huwa anaugua.
Mimi nikiwa jikoni napika namuona huyu hapo
Naam bosi.
huyu anakujaga saa ngapi?
na mabegi.
Nene ūlū wandya kūnibūja nakabūchaga kwidīma nakulemba. Ūbabūje abakaya abakikalaga ho.
Kwa hiyo ugali wa bademi angu mkalyaga pye ila.
Tūkalyaga pye angū nalyaga saa 2 naja kūkadīma, sasa ūnene ng'wana akabizaga wajaga kūshule.
Angu atashikaga lūlū kūshule.
Nene nahene natūdebaga.
Ah, jamani,
Ambu ayūja kwilale dūhū līmo.
mkeane kweli.
Kwa hiyo lolo mayo
Ūyūlīma.
agalilekaga lolo.
Kwa hiyo ukalima pye uyubulipila.
We John, we John, sasa shule we naoni nakushinda unakoelekea wewe,
Yaya na ngese ya maliwa īyaya.
Mzee ongea vyote ila unipeleke shambani.
hizi ndama hazina mchungaji, na mimi wiki ijayo nasafiri.
Mimi mzee nitafutie kazi tu labda nzuri, ila sio kuchunga na kulima.
Mi mbona mwenzio nachungaga, kwa hiyo wewe kuchunga ng'ombe huwezi?
Siwezi.
Mama, mimi naenda madrasa.
Be. Sawa mwanangu, ukimwona dada yako mwambie awahi afanye kazi.
Haya mama.
Niambie mama.
Niko poa, vipi?
Niko vizuri.
Niko poa.
Naona sio ya kwenda kabisa mama. Mtoto mteremko kabisa, yani kazi. Acha nikwambie kitu. Wewe mtoto mzuri, wewe ndo sukari ya chai yangu, wewe ndo mkali ya ini. Mama, nakuhitaji kwenye maisha yangu, nakupenda sana yani. Maana najua vijana wapo kibao sana wanaokuhangaisha na kukusumbua na kutaka namba za simu, sio? Mama, kuwa serious na mimi, jifanye una line kwenye simu yako. Tumeelewana mama?
Dada, malizia mambo yako yote kisha uende nyumbani ufanye kazi. Mama kasema.
Nimeitikia wito wako, ongea fasta nakusikiliza.
Plasi, unajua wewe ni mwanaume kama wanaume wengine, na pia ni mwanaume uliotokea kuziteka hisia zangu. Yaani inafika sehemu kila tukikutana najisikia vibaya sana, unaniumiza ndani ya moyo wangu. Naomba unielewe basi. Inafika sehemu hata nikiwa nakula chakula hakipiti kooni sababu yako wewe. Nakuomba usiniumize, nipatie basi furaha ya moyo wangu, niruhusu basi niingie ndani ya moyo wako. Nakupenda Plasi.
Ah, hivi Linda, kwa nini umening'ang'ania wewe? Na kwa nini mimi tu? Alafu mbona wanaume ni kibao tu mtaani? Kwa hiyo umezunguka kote umeona Plasi ndo anakufaa. Kwa nini mimi lakini? Nina nini yani mpaka niwe furaha ya moyo wako? Utofauti wangu na wanaume wengine uko wapi yani? Naomba uniambie.
Basi, swali lako ni zuri kwangu, ila jibu lake ni refu sana. Kiufupi tu, umeziteka hisia zangu.
Sawa, haina shida, lakini mimi hapa nina matatizo mengi sana yananisumbua, yaani nina vipengele kibao, sijui utaweza kunisaidia. Nahitaji kusikia hiyo.
Sawa, mi nimekubali, nitatatua shida zako zote, ila nahitaji tu furaha moyo wangu.
Līūdegeleka bosi.
Nimekuita hapa na kuachia majukumu yote ya hii familia, uishi nao kwa amani, kwa upendo. Mimi naenda zangu Tabora huko tafuta ng'ombe. Unajua dume hizi zimeshazeeka, tununue zingine, au unaonaje?
Miya gete tūgūle jingī bosi, sababu nīgīko lyanamhala galīna myaka ningī no, myaka 3.
Hizo ni miaka mingi kwa kweli, alafu lulu jana kachole nzagamba gete īnīhu ījamapembe wipalīka gīkī.
Jakinyankola. Sawa.
Sasa henaho nakuachia majukumu hapo, mwangalie dada yako, mwangalie mdogo wako huyu John, hiyo ishi naye vizuri huyu mama yako, kwa sababu wanawake wana mapungufu yao sana, wana mapungufu makubwa. Sasa tatizo likitokea utanijulisha kwenye simu.
Sawa bosi, nakūkūjulisha, ūlū gūnilemela nakūyūkūtūlīla simu nakūjulisha.
Ila maziwa yapatikane.
Ūkūyūgasanga yaani nakūshema kila baada ya muda.
Maana henaho sasa, henaho ntondo nalīja kwandīja ntondo gītūmo nakakuwīla Jumamosi John anachunga na Jumapili, Jumatatu nachunga wewe hadi Ijumaa. Nahisi hapo tushaelewana.
Naigwa gete bosi.
Nang'ho ūyūpandīka muda gwa kwifula. Sasa sikia nikwambie, heshimu Linda, muone kama dada yako, usifikirie tena mambo mengine, sawa? Sawa. Mambo
Sawa, nakwelela gete bosi.
Haha jabejaga ūkajilabīle īng'ombe.
Sawa, nahene ngojaga najanguhīleko.
Mama, tunatarajia kufunga madrasa, ila kuna shughuli kidogo tumeambiwa kwa kila mwanafunzi tuchange 2,000 2,000.
Sawa mwanangu, hapa nilipo sina hela yoyote. Kwa hiyo tumsubirie dada yako, akifika hapa tutamuomba kwa 2,000 ili atusaidie kupatia upeleke madrasa. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Na 2,000 hapo tusaidie. Mwanangu, hii hapa tumepata.
Hela hiyo mimi mama siwezi kuipokea. Maana yake ni nini mama? Yaani namaanisha hela ya dada siwezi kuipokea, maana ni hela ya malaya.